Mzaramo vipi ndugu yangu?
Mambo safi.
Usalama upo?
Hakuna shida.
Naona kumekucha.
Kama kawa.
Umejiandaje?
Tu sisi kuchume cha leo. Sasa tumeingia info leo miguu miwili.
Miguu nini?
Hatuna cha kupoteza leo.
Ndio.
Sisi leo tumekuja kumalizia ukoko wetu. Sawa bwana. Leo hakuna cha kupoteza sisi katika eneo hili.
Naona upo na mjukuu wako, mjukuu wa babu.
Kama kawaida.
Nipo fresh kabisa.
Uko poa? Umekuja leo.
Nimekuja leo kama kawaida yetu yani.
Kuja kuliangalia chama lako.
Angalia Dar es Salaam Young Africans. Jinsi mambo mazuri walioandaa na GSM wakishirikiana na sisi. Sasa tumekuja kushirikiana na GSM ili kupata pointi tatu muhimu leo hii kwenye dimba hili Benjamin Mkapa.
Matumaini yapoje mpaka sasa hivi ukiangalia, na leo ikiwa ni GSM Day, mmekuja wananchi mkiingia bure kwa tiketi za mzunguko zote.
Ujumbe wetu unasemaje? Kwanza robo kwanza, vitu vingine baadaye. Ujumbe wa leo tunamwambia Engineer Day, sawa bwana?
Engineer Hersi.
Engineer Les. Kwanza tuingie robo kwanza, mambo mengine baadaye. Ndio ujumbe tutakuja nao leo.
Mnaitaka robo finali.
Sana kabisa.
Ndio.
Kama Doto kapenya, sisi tusipenye kwa nini?
Nani kapenya?
Doto sikapenya jana. Sisi tusende na robo finali.
Kumbe jana ameshaianzisha njia.
Doto yote kaanza. Sisi tunaachaje sasa kupasua?
Ndio.
Na sisi ndio kula tunaacha kupasua.
Wanasema mchezo wa leo dhidi ya Medeama ni kama fainali, maana Medeama anaitaka, nyinyi wenyewe mnaitaka. Vipi ugumu upoje wananchi? Matumaini mpaka sasa hivi hayana wasiwasi wowote?
Sisi kwa sababu tuko katika ardhi ya kwetu na kila kitu chetu, sawa bwana, tuna imani kubwa sana mechi hii. Kwa sababu ingawa tuko kwao sana kidogo kuna matatizo kwa sababu finali imeingia kwetu sisi, katika maji yetu sisi, maji wanakunywa yetu, upepo wetu, ardhi yetu. Basi inshallah Mungu yupo, tunapata matokeo leo sisi.
Matokeo hakika.
Kabisa 100 100 leo hatutoki, leo hatoki leo. Media leo hatoki.
Una pointi mbili mkononi,
Ndio, mimi katika kundi na mtu wa mwisho, lakini ukigeuza chini juu akili utajua mwenyewe, utajiongeza.
chini juu, unarudi juu.
Chini juu, juu chini. Kama vile jeshini. Jeshini mtu wa kwanza kuwahi pale. Alafu simama juu, nyuma geuka, yule wa mbele wanakuwa nyuma, nyuma na kwa mbele. Ndio mfumo wetu.
Wanasema wanayanga muje mpaka msukumwe sukumwe, mnapenda kitonga, wamezungumza hayo mara kutangazwa mnaingia bure bwana.
Huyo kwanza aliozungumza hayo nani? Nani aliozungumza maneno hayo? Kwa sababu hawa Medeama tumeshacheza nao, tushaona mapungufu yao na uzoefu wao upo wapi. Nafikiri mbungi tuliocheza nayo kule limeonekana. Mpira tumeuchezea sisi. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu atuga kigoli kimoja, na ule mpira ule sisi lengo letu tushinde goli moja tu kwa sababu ugenini. Tukishamaliza goli moja la ugenini, tukija huku ndo tunakuja kuonesha wao sasa mpira wa kwetu. Lakini kwa bahati mbaya lile goli lenyewe wametunyang'anya.
Sawa sare.
Ikawa sare. Sasa sare kwao, hapa kwetu na kila kitu cha kwetu sisi hapa. Na ndo kama hivyo, na uwanja mzima tunaujaza wenyewe. Kuna nini tena?
Uwanja
Tunaujaza wenyewe. Na ndo maana hatukutaka figisu figisu. Kweli watu wanasema mechi ya leo kwamba Simba wakivaa nguo zao haruhusiwi, sio kweli. Mzunguruko wote inatakiwa ionekane kijani, njano, nyeusi. Sijui umeelewa hapo? Kijani, njano, nyeusi. Kama wewe umevaa nguo yako ya ajabu ajabu unaenda VIP kule, utakaribishwa vizuri, utakaa safi kabisa. Lakini huku katika changanyikeni, tuacheni wenyewe tutambe.
mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa hapa katika uwanja wenu wa nyumbani, mlisema kwamba hamjakiona kiwango kile kizuri cha Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli. Namna gani ambavyo leo mmejiandaa ikiwa mnaingia katika mchezo mgumu, mchezo ambao mnautaka kwa ukubwa zaidi?
Mimi najua leo kila feni itafunguka leo. Ingawa mechi zote za klabu bingwa zilivyoanza hizi, Aziz Ki sijamuona kufunguka, lakini leo naona, mimi naona leo ataanza kufunguka leo na tutapata matokeo leo.
Uhakika
Ingawa ni mechi ngumu, lakini sio wagumu zaidi katika Afrika hii.
mmekuwa tishio
Tunajua kweli mechi ngumu, sawa bwana, lakini sio wagumu zaidi. Na sisi leo tunataka tuendelee uomo kwa roho yetu moja ili tufanikishe lengo letu, sawa bwana. Tukipata pointi tatu leo sisi na sisi katika nafasi nzuri ya kuelekea robo finali.
robo final. Wanasema bwana huyo huyo Azizi na Max, kumbe wamegundua wakipata wapinzani wagumu hawatambi. Waliyazungumza hayo baada ya mechi ile Al Ahly.
Siku wazigandi, Jumamosi sio Jumapili. Unaona? Hata wewe siku nyingine umeamka umenuna, lakini hujui umegombana na nani. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Siku inakuwa hivi, siku inakuwa hivi, ndo maisha ya binadamu yalivyo. Kwa maana hiyo leo na imani vijana wangu watafunguka, wataonyesha uwezo mzuri wa kisoka na mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu.
Unategemea kukiona nini kutoka kwao?
Leo nataka nione mbungi nzuri. Yaani nategemea tuione mbungi nzuri na furaha, yani nategemea furaha tu. Kikubwa zaidi.
Kwanza waliosema hivyo nani? Wasema kutana na wapinzani wagumu Hachezi nani?
Wamesema tayari mshapata wagumu wakubwa, sasa mmekaribishwa rasmi kwenye
Kwa hiyo kumbe nje kuna wagumu kulikoni hao ndugu zetu wa upande wa pili.
nani?
Hao ndugu zetu wa upande wa pili mikia. Kwa sababu wao wenyewe wamechukua goli 5, wao tuseme wepesi kuliko hao wengine. Sasa kwa taarifa yao nakwambia kitu bwana, kila kitu kina muda. Wakati ukifikia kila paka na mbwa wanashirikiana kutokana na hali halisi ilivyopo. Sawa bwana? Na chochote ninachokwambia mimi, subiri kesho uone. Leo subiri uone leo mbungi na upigwe saa 10 hapo. Na wale wako kwenye video wakae vizuri na tuko hapa tuingie ndani humo tukaangalie pichi, mtu anafunga kwa anachekelea. Si mpira hauna shida bwana.
Majira ya saa 10 jana, siku kama ya yani ni jana tu, watani wenu nao walikuwa hapa hapa. Wamefanya ya kwao hapa, lakini kikubwa wametoka na furaha, ushindi wa mabao mawili bwana Mwarabu kakaa hapa. Vipi nyinyi mnauonaje uwanja leo?
Tunawapongeza. Tunawapongeza wamefanya vizuri. Mtu afanya vizuri unampongeza. Sasa tusemeje kumbe? Pia si umeingia golini bwana?
Wanasema ile ndo bodi la kimataifa waliyazungumza jana.
Ni sawa, waache waseme, mtu ukipata majivuno sio taki sasa kama vipi?
Wanashinda afu wanakuwa waoga.
Sasa useme.
Wale jana
Mzaramo ulimuona Onana jana?
Unaona nimemuona ndio. Sawa bwana.
Anaongelewa huko.
Anaongelea vipi? Kwani kuna sahani moja na shendo vipi? Na wewe ndio okay.
Sema
Inatokea tu kama ndiye kumia binadamu chini ya mti. Wewe namna gani bwana?
kwani hajakutisha.
Tumpe mechi 3 4. Ah, naweza kanitisha kitu, mpe mechi 3 4 ndio utajua. Lakini siku moja tu imetokea hiyo kala vizuri basi usiseme hivyo.
Lakini ulivyomuona ulikuwa unamuonaje onaje jana?
Ah, hii si dirisha dogo, dirisha dogo kila mtu ana perform sawa bwana. Kila mtu atafuta nini usajili sawa bwana. Anajitahidi kwa zake zote sawa bwana. Lakini akisha saini tu ayumo. Sina kwambia usitemu hii si dirisha dogo tutatafuta usajili bwana.
Wana Ayubu bwana la kredi yule mlinda mlango wao wanasema sasa hivi kwa namna ile zile tano ziliingia kwa bahati mbaya.
sio kweli. Atapigwa hata 7 yule. Kwa sababu kwanza nataka tujeuri.
Ayubu
Mtu jeuri, kwani kilichomponza Simba si maneno yake? Oh, timu hiyo mnawafunga timu mbovu. Au mnawafunga si hawana kwao kuna vita, hawana uwanja mpira. Kaja kachezea yeye. Sasa hapo kuna nini hapo au tusemaje?
kumbe kelele.
Zile kelele za chura tembo maji atakunywa tu, azinkatazi asinywe maji pale.
Ila mlivyoangalia sasa hivi wanavyosema ili pila penchika, mpira umewaka, Simba ile ya Msimbazi imerudi. Tano kweli mkikutana nazo zinarudi
Sikiza nikwambie. Kwa sasa hivi ukiingia wao chukua goli 2 mpaka goli 3. Uliza kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi inafungwa VAR, hata VAR tena kuna figisu tena.
VAR.
Kuna figisu tena. Hakuna figisu tena, tucheze mpira wetu tu. Hata haya niambie nani atafanya figisu? Kwa figisu nenda kuchungulia kule. Ambia sio penalty hiyo bwana. Tucheze mpira hapa.
Kwa tano zipo pale pale.
Mimi naona wako vile vile Simba, hamna mabadiliko yote.
Hawajabadilika.
Wako vile vile tu. Simba wako vile vile.
Sawa, shukrani sana.
Waulize wenzao Mtibwa kilichowakuta hapo. Lakini Simba wako vile vile, hakuna mabadiliko yote kipate. Yaani sitishiki hata roho ni dundi.
Leo Medeama ngapi hapa?
Leo, yani kiwango cha chini hapo tunarudi tunaweka mikono kichwani hadi tumekula sala tatu.
5.
Tatu.
3.
Lakini kuanzia 3 kuendelea mbele. Yaani hiyo 3 hiyo ndo hasara hiyo.
Tukutane baadaye.
Inshallah.